Kusubscribe, like, comment. Tajiri wa Moyo TV.
Yes, naam mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, mchezo unakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Mchezo unakwenda kuamuliwa kwenye mikwaju ya penalty. Mwamuzi anajipanga pale kuanzisha upigaji wa penalty pale, na anakwenda kuanza pale ni mchezaji wa US, bwana Serranto kutoka hapa Indianapolis. Kumbuka ni mchezo ambao unakutanisha magwiji wa soka hapa nchini Marekani, kati ya US ya hapa Indianapolis na FC Mapinduzi kutoka pale Nashville, Tennessee. Kumbuka mchezo huu utakwenda kupigwa nenda na kurudi, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Leo hii US wapo nyumbani na wiki kesho watakuwa ugenini Nashville kumenyana na Mapinduzi. Kumbuka dakika 90 zimetoshana nguvu kwa 3-3, na Serranto amejipanga pale kuanza kuamua nani anakwenda kupata ushindi katika mchezo huu wa leo kwenye mikwaju ya penalty. Serranto anajipanga pale namna gani? Serranto ndani! Tazama marudilio hayo. Golikipa alikuwa hana cha kufanya pale, amekwenda Biharamulo, mpira umekwenda Sumbawanga hapa. US 1, Mapinduzi hawajapata chochote kile, ni mikwaju ya penalty. US wanaongoza hapa, anakwenda kupiga penalty pale mchezaji huyo wa Mapinduzi Shivoman, captain wa vijana hawa wa Mapinduzi. Mwamuzi anapuliza kipenga pale, Shivoman ndani. Hey. Tazama hiyo, magolikipa analamba mchanga kweli kweli hapa, zinapigwa penalty za kibabe penzi na za maji. Kumbuka kusubscribe, like, comment Tajiri wa Moyo TV pale YouTube, Instagram, TikTok na Facebook, kote tuko huko kwa jina moja tu. Tuandikie jumbe zako pale, tuambie unatupata ukiwa wapi, na sisi tutapita nazo hapa muda si mrefu. Kumbuka tuko live hapa Indianapolis katika mchezo huu. Haya, anakwenda kujipanga mchezaji pale namba 17 wa US, anapiga mbobo mbobo zake pale. Oh, goli! Bwana, penalty zinazopigwa hapa mpenzi mtazamaji si za kitoto. Magolikipa wanateseka kweli kweli. Bao 2 kwa upande wa US na upande wa Mapinduzi ni 1. Mikwaju ya penalty ndio inapigwa hapa mpenzi mtazamaji. Kumbuka mchezo huu umeshuhudiwa na watazamaji zaidi ya 1000 pale YouTube, na katika uwanja hapa wapo zaidi ya 382 kwa mujibu wa takwimu hapa. Anakwenda kujipanga hapa ni Mayele huyu wa timu ya Mapinduzi, namba 24 mgongoni, anapiga hatua kadhaa nyuma. Mayele anakosa penalty ile. Unagonga mwamba, kumrazi unagonga nguzo hapa. Tazama, golikipa alikuwa hana namna kabisa, lakini target yake imekwenda kifyombo na mchezo amini na mpira ule umegonga nguzo. Haya, US 2 Mapinduzi 1. Hello. Hii ni hatari kweli kweli, cha huku kiende huku. Tayari Mapinduzi wamekosa penalty hapa. Golikipa alikuwa amekwenda tofauti, lakini target ya Mayele kwenda sahihi na imegonga nguzo na kwenda nyuma kabisa kurudia huko. Haya, namba 6 captain wa timu ya US anajipanga pale. Namba 6 ndani. Golikipa wa Mapinduzi anateseka sana hapa hii leo kwenye mikwaju ya penalty. Tazama hiyo. Zinapigwa penalty za kibabe pesa za maji Tajiri wa Moyo TV. Hey. Ngoja tuone dakika 90 zimetamatika kwa 3-3, ambapo timu ya Mapinduzi walirudi kabisa kwa comeback baada ya kipindi cha kwanza kutanguliwa kwa mabao mawili na kurudi kipindi cha pili kuyandoa magoli mawili na kuongeza la tatu. Mwishoni kabisa wakakubali kusawazishwa hapa na wakaenda kwenye mkwaju wa penalty, ndio tunayotushuhudia sasa hivi. Naye anajipanga pale kijana huyo wa Mapinduzi namba 99 anajipanga kwenda kuokoa jahazi baada ya aliyemtangulia hapa kushindwa mchezo ule, amini kushindwa penalty ile. Haya, mwamuzi anaamua, namba 99 mgongoni, anarudi katoa kadhaa nyuma, anaupiga mpira ule, oh, ndani.
Almansura, tazama hiyo goalkeeper. Oh, step kadhaa zimekosa pale kidogo unyake mpira ule, lakini mpira ulikuwa na nguvu na umemshinda kabisa goalkeeper hapo, umekuwa ndani ule. Eh. Hey, hey. Almanusura kabisa, pesa za maji. Oh la la, zinapigwa penalty dakika, zinapigwa penalty hapo za pate na kupate. Haya, US ndo wanakwenda kupiga penalty sasa hivi. US wanakwenda kupiga penalty sasa hivi, namba 11 ule narudi hatua kadhaa nyuma, namba 11. Tazama, hiyo ilikuwa ni kombora kweli kweli, mtazamaji. Huyo alikuwa anataka kuua au namna gani? He? Huyo alikuwa anataka kuua nini? Alitaka kuua goalkeeper au namna gani? Ilikuwa ni kombora kweli kweli, brother. Cheza kiungwana tafadhali. Cheza kiungwana. Hii ni fair play, brother. Sio uadui. Hey, hey. Haya, Mapinduzi 2, US 3. Huyo akishindwa hapa mchezo utakuwa umetamatika madhima kwa kweli. Huyo ndio ana zamana nzima ya timu ya Mapinduzi. Anajipanga namba 21, anakwenda kupiga mchezo ile namna gani pale, golikipa anaonyesha kabisa. Mapinduzi wanapoteza mchezo hapo kwenye mkwaju wa penalty. Mapinduzi wanapoteza ubingwa katika mchezo huu. Mapinduzi hawana la kusema. Tazama mashabiki walivyoingia uwanjani kushuhudia au kushabikia au kushangilia. Baada ya dakika 90 kumatamatika hapa, mikwaju ya penalty inakwenda kuamua na imeamua hapa kuwa US ndio washindi katika mchezo wa leo. Mapinduzi yanakosa hapa penalty mbili za muhimu na kuwafanya wapoteze mchezo huo leo. Tazama mashabiki walivyojumuika katika uwanja huu, tazama mashabiki walivyojitokeza. Wengine walikuwa kwenye runinga wakitazama kupitia YouTube ya Tajiri wa Moyo TV. Tunahakikisha kwamba wote burudani hii murwa kweli kweli. Oho, tazama mashabiki walivyojaa na bashasha baada ya kupatikana ushindi kwa mikwaju ya penalty. US wao ndio mabingwa katika siku ya leo. Kumbuka wapenzi watazamaji, mchezo mwingine utakuwa wiki kesho tarehe 30 ambapo US watakaribishwa Nashville kumenyana na timu hii ya Mapinduzi FC. Kumbuka Tajiri wa Moyo tuko hapo kuhakikisha kwamba tunakuletea matanange huu live kabisa na murwa, bila chenga, bila babamba. Haya, sina la ziada katika siku ya leo, niseme asanteni sana kwa wote ambao tulishirikiana kwa pamoja, na mpaka hapa niseme bye bye. Ulikuwa nami Tajiri wa Moyo na hii ni Tajiri wa Moyo TV. Tukutane hapo Nashville. Bye bye.